Na nawaambia wajamaa wa Dar es Salaam Young Africa tujiandae kwenda Zanzibar, na matawi yote ya mikoa tushatoa ripoti kwamba kila mtu anachokijua afanye. Kama mzimu wao wanatupa ndimu, watupe ndimu. Kama mzimu wao wanatupa mahindi, watupe mahindi. Wafanye kila njia, lakini Manga afe.
Yaani kila njia
Na Wazanzibari tengenezeni vibwengo kama 50 wacheze nao mpira wale jamaa.
anaeroga aroge.
Ndio hiyo.
Du.
Wazanzibari nawaambia watenge Pemba na Unguja watengeneze vibwengo
Mbona mmedhamiria?
sana.
Ubaya.
Vibwengo watoke Pemba, vibwengo watoke Tumbatu, umeone, na Unguja Ukuu.
Ina maana
Yaani wale wacheze na vibwengo.
wasicheze na Yanga.
Wacheze na vibwengo, wanaona Yanga kumbe vibwengo wanacheza nao.
Ina maana mjiamini.
Kujiamini nini? Si moja wapo ya kujiamini sifa hizo. Wewe kulikuwa na vita moja ya vita maji maji. Umeona hiyo? Mpiga risasi watu wasema maji, na risasi na kwa maji kweli. Haiui mtu. Sasa wewe
Wenyewe ndio mnachokitaka hicho.
kujiami watafanya, ndio hao wanapandishwa vibwengo hao.
Wakina Depu kazi hawafanyi. Sasa wanajua. Yaani Depu anaongezewa kibwengo. Kwa uwezo wake mara mbili.
Mara mbili yake.
Naona ingia na dua zao.
Asubutu hawana dua lolote wale.
Waarabu wale.
Wale wanawajua Yanga wanaogopa, unajua.
Bali dua za kutosha.
Wewe unajua kama Yanga wanaogopa? Wale wanaogopa Yanga.
Wale kabla kuingia uwanjani wapiga kwanza.
Yaani siku ile walifurahi walikuwa wafunga Yanga. Walifurahi sana.
Kwa kwani sio rahisi?
Sio rahisi kuwafunga.
Mbona walifungika?
Wewe unaona magoli yenyewe yote dakika za mwisho mwisho.
Mbona siku zote mbona mnafungika?
Dakika za mwisho mwisho. Dakika 45 za mwisho, dakika 45 za mwisho.
Zote mnafungika.
Wewe unazungumza hivyo sawa.
Mechi kama saba si ngapi zile?
Ngapi?
Zote mmepigwa, mmeshinda moja tu. Mechi kama saba si nane zile zote mmepigwa, mmeshinda moja tu.
Tumecheza mechi ngapi? Pointi 4 tumepataje? Moja tumetoa draw, moja tumeshinda.
Mimi nasemea huyo Al Ahly huyo. Mechi zote mlizokutana nazo mmeshinda mechi moja tu.
Sasa ndogo hiyo. Simba kashinda mechi ngapi kwa hayo hayo? Ehe, Jalome. Jalome anakonda. Kuna mwanangu mmoja anaitwa Jalome anakonda, lakini anaipenda Simba kama dunia na uhai.
Kwa vipi Simba wasicheze na vibwengo na wao?
Watajijua wenyewe.
Ya wenyewe vibwengo lazima.
Lakini sisi wale kuwagonga mara 7 tunayo kwenye ligi yetu.
Simba wao. Na mnawataka tena.
Mara 7 tunawapiga.
Unaiona? Ufi chochote?
Nawaambia Simba wajiandae kupigwa kwa mara ya 7 na Yanga.
Yaani wajipange Kivyovyote lazima wapigwe.
Wajipange. Kivyovyote lazima apigwe. Na mimi nilikuwa nahitaji sana kwenda mpira wa Jumamosi.
Kuna mchezaji kashushwa lakini ufi mchezaji aliyoshushwa anakuambia yule ni zaidi ya Pacome.
Lakini uwezo sina. Mchezaji kwani hapo alikuja kina Selenkuma bwana nao kufanya lolote. Mchezaji gani bwana?
Aitwa Aura, alicheza na Pacome.
Aula atakula.
Walikuwa wanacheza timu moja na Pacome.
Sawa, Aula atakula.
Pacome alikuwa anakaa benchi.
Sawa, alikuwa anakaa benchi. Alikuwa mwalimu wangu mimi kanifundisha kitu kilichopita. Tunataka kitu kilichokuwepo sasa hivi. Alikuwa kitu kilichopita. Alikuwa anamweka benchi wakati huo. Lakini sasa hivi tuko wakati huu. Wewe unaonaje?
Ajabu wapi?
Maajabu atatoa.
Ni mtu na mtu sasa Pacome.
Tutamuona.
Umeona?
Kama na maajabu tutamuona.
Kwenye dabi Okay.
Sio kwenye dabi. Kwanza kesho tu tutamuona kama atacheza.
Yaliyomo yamo.
Yamo au hamna.
Hapo
Kama hamna biashara kafeli.
sasa hamna woga wote.
Kufa. Hamna woga wa nini? Wao wanataka kikombe na sisi tunataka kikombe. Sisi hatukwenda pale kucheza mpira tufikie robo. Wao wanataka kikombe na sisi tunataka kikombe. Kocha anakuambia wao wanataka kikombe na sisi tunataka kikombe. Na ameshamwambia Elis nataka mtu mmoja. Mwangola yule.
Shida mnagombania naye kikombe, si mwepesi mwepesi.
Kwani peke yake? Yeye yuko peke yake. Ingekuwa peke yake basi kishachukua kikombe sikatufunga.
Wewe sasa sio umalizane naye.
Ndio nakwambiaje, ingekuwa peke yake saa hizi kishachukua kikombe kwa kuwa kishatufunga.
Next match ni yeye.
Sasa ndio hivyo. Ndio maana hata darasani kuna namba 1, 2, 3 mpaka 4 mpaka 10 bora. Umeona? Sasa huwezi kusema kwamba yeye kishachukua kikombe bado. Yeye mwenyewe anakuambia bado.
Ndugu zako unaona?
Nani?
Ndugu zako.
Simba. Simba wenyewe wandazimu.
Wanakuambia ishi paka ishe.
Aishi mpaka ishe itakwishaje na wakati huna hata kitu?
Tena nakwambia nyinyi mnabaki wao wanaenda.
Sawa. Hayo si ndio maneno yao?
Unaiona? Unaiona hiyo?
Hayo ndio maneno yao. Kuna mwehu mmoja jana nimemwangalia kwenye media anasema kwamba Simba bingwa. Sasa yule si mwehu.
Ndio wanavyosema hivyo.
Ndio waache waende.
Si klabu bingwa sita nani ligi kuu.
Nakwambia waache wote waache.
Kila mgonjwa, unajua mgonjwa wa ukimwi ukimwambia hivi anakuwa analalamika vibaya sana, lakini kumbe kaathirika, hajielewi. Anamwambia sio asirika, utakufa wewe. Sawa, mimi nitakufa, lakini wewe ndio namba moja kwa sababu ushaathirika. Upo. Kwa hiyo akisema wao wanashinda, waache washinde. Waache wachukue kombe.
Kwako wewe.
Mimi nasema hawaendi kokote.
Hawaendi kokote.
Hawaendi kokote.
Licha ya wachezaji waliokuwa nao.
Nakwambia wachezaji walete, wachezaji walete kila kitu, lakini hawaendi kokote.
Kuja kuangalia huko ugenini wote mligawa, ila nyinyi mligawa zaidi, wao wakagawa nusu.
Sasa kugawa tu babu. Goli moja unapata pacha, unapataje pacha na umepiga goli moja? Kugawa tu.
Nyinyi mligawa zaidi goli mbili.
Sawa, unaweza kupiga goli mbili na usipate mtoto hata mmoja.
Au moja.
Umeona?
Ndio.
Hawana akili. Mimi nakwambia viongozi wa Simba na wanachama hawana akili.
Kivipi sasa?
Kufungwa kufungwa tu. Ufungwe moja pointi 3 zimeondoka, ufungwe mbili pointi 3 zimeondoka, ufungwe nne pointi 3 zimeondoka. Kinachotakiwa kwamba wewe ujasiri ubaki na pointi. Sio mimi nimefungwa moja wewe umefungwa mbili. Umeondoka na pointi ngapi?
Ana pointi.
Sasa si uzembe na kutokuwa na akili.
0. Ana pointi 0.
Ha?
Ana pointi 0.
Sasa si ndio uzembe kutoka na una akili.
Ni pointi nayo.
Pointi 0. Ah! Unasema?
Kwani sio pointi hiyo?
Pointi inahesabika.
Haihesabiki. Sasa.
Wewe mtu akifanya mtihani akipata 4 kafeli itakuwa pointi.
Na wanatamba nayo.
Ndio nakwambia 4 unatamba nayo vipi?
Wanatamba nayo.
Unatamba nayo vipi 4? Na wewe failure. Sasa wewe ukaseme 0. 0 plus 0. Alafu ndo nini? Ushakuwa bingwa.
Ushakuwa bingwa.
Haya, asante.
Ndo tunatamba nayo sasa hivi nakwambia.
Nashukuru, wacha watambe nayo. Kila mtu anatamba na chake.
Unaona NBC wakichukua.
Eh?
NBC wakichukua.
Nani anachukua NBC?
Wow.
Wajitahidi wapate namba ya pili au ya tatu. Hawezi kuchukua NBC.
Bwana kuna namba ngapi? 4.
Yanga wamekufa. Wao wachukue kombe, Yanga wamekufa.
Wapo.
Sasa hawawezi.
Hawawezi. Lakini kila wanavyoendelea kwenda wazidi kubadilika.
Wanabadilika nini sasa? Wewe umeona wanabadilika nini?
Si ubora wa wachezaji unabadilika.
Ubora wa nini babu?
Timu yenyewe inabadilika.
Wewe umeiona wapi?
Wanazidi kuwa bora.
Bora tuiangalie kesho.
Ndio kama kimataifa tulioiona hiyo.
Ndio tuiangalie kesho kwanza. Kimataifa wamefeli. Sio wamefungwa? Wamefeli, tuangalie kesho kwenye ligi.
Huko wamefeli.
Ha?
Huko juu wamefeli.
Huko wamefeli, sio wamefungwa? Hawana pointi hata moja. 0 plus 0. Umeona, tuangalie huko kwenye ligi kesho. Watafanya vizuri na wageni wao. Basi ndio kilichobaki.
Shukrani.
Yeah. Niambie.
Shukrani.
Waambie jamaa wa Simba watulie.
Wape neno.
Na nawaambia jamaa wa Dar es Salaam Young Africa tujiandae kwenda Zanzibar. Na matawi yote ya mikoa tushatoa ripoti kwamba kila mtu anachokijua afanye. Kama mzimu wao wanatupa ndimu, watupe ndimu. Kama mzimu wao wanatupa mahindi, watupe mahindi. Wafanye kila njia, lakini Manga afe.
Yaani kila njia
Na Wazanzibari tengenezeni vibwengo kama 50 wacheze nao mpira wale jamaa.
anaeroga aroge.
Ndio hiyo.
Du.
Wazanzibari nawaambia watenge Pemba na Unguja watengeneze vibwengo
Mbona mmedhamiria?
sana.
Ubaya.
Vibwengo watoke Pemba, vibwengo watoke Tumbatu, umeone, na Unguja Ukuu.
Ina maana
Yaani wale wacheze na vibwengo.
wasicheze na Yanga.
Wacheze na vibwengo, wanaona Yanga kumbe vibwengo wanacheza nao.
Ina maana mjiamini.
Kujiamini nini? Si moja wapo ya kujiamini sifa hizo. Wewe kulikuwa na vita moja ya vita maji maji. Umeona hiyo? Mpiga risasi watu wasema maji, na sasa na kwa maji kweli. Haiui mtu. Sasa wewe
Wenyewe ndio unachokitaka hicho.
kujiami watafanya, ndio hao wanapandishwa vibwengo hao.
Wakina Depu kazi hawafanyi. Sasa wanajua yaani Depu anaongezewa kibwengo. Kwa uwezo wake mara mbili.
Mara mbili yake.
Naona ingia na dua zao.
Asubutu hawana dua lolote wale.
Arabu wale.
Wale wanawajua Yanga wanaogopa unajua.
Bali dua za kutosha.
Wewe unajua kama Yanga wanaogopa? Wale wanaogopa Yanga.
Wale kabla kuingia uwanjani wapiga kwanza.
Yaani siku ile walifurahi walikuwa wafunga Yanga. Walifurahi sana.
Kwa kwani sio rahisi?
Sio rahisi kuwafunga.
Mbona walifungika?
Wewe unaona magoli yenyewe yote dakika za mwisho mwisho.
Mbona siku zote mbona mnafungika?
Dakika za mwisho mwisho. Dakika 45 za mwisho, dakika 45 za mwisho.
Siku zote mnafungika.
Wewe unazungumza hivyo sawa.
Mechi kama 7 si ngapi zile?
Ngapi?
Zote mmepigwa, mmeshinda moja tu. Mechi kama 7 si 8 zile zote mmepigwa, mmeshinda moja tu.
Tumecheza mechi ngapi? Pointi 4 tumepataje?
Moja tumetoa draw, moja tumeshinda.
Mimi nasemea huyo Al Ahly huyo. Mechi zote mlizokutana nazo mmeshinda mechi moja tu.
Sasa ndogo hiyo. Simba kashinda mechi ngapi kwa Al Ahly? Ehe, Jalome. Jalome anakonda. Kuna mwanangu mmoja anaitwa Jalome anakonda, lakini anaipenda Simba kama dunia na uhai.
Kwa vipi Simba wacheze na vigongo na wao?
Watajijua wenyewe.
Ya wenyewe vigongo lazima.
Lakini sisi wale kuwagonga mara 7 tunayo kwenye ligi yetu.
Simba wao. Tena mnawataka tena.
Mara 7 tunawapiga.
Unaiona? Ufi chochote?
Nawaambia Simba wajiandae kupigwa kwa mara ya 7 na Yanga.
Yaani wajipange wewe.
Wajipange.
Kivyovyote lazima wapigwe.
Kivyovyote lazima apigwe. Na mimi nilikuwa nahitaji sana kwenda mpira wa Jumamosi.
Kuna mchezaji kashushwa lakini ufi mchezaji aliyoshushwa anakuambia yule ni zaidi ya Pacome.
Lakini uwezo sina. Mchezaji kwani hapo alikuja kina Selenkuma bwana nao kufanya lolote. Mchezaji gani bwana?
Aitwa Aura, alicheza na Pacome.
Aula atakula.
Walikuwa wanacheza timu moja na Pacome.
Sawa, Aula atakula.
Pacome alikuwa anakaa benchi.
Sawa, alikuwa anakaa benchi. Alikuwa mwalimu wangu mimi kanifundisha kitu kilichopita. Tunataka kitu kilichokuwepo sasa hivi. Alikuwa kitu kilichopita. Alikuwa anamweka benchi wakati huo. Lakini sasa hivi tuko wakati huo. Wewe unaonaje?
Ajabu wapi?
Maajabu atatoa.
Ni mtu na sasa Pacome.
Tutamuona.
Umeona?
Kama na maajabu tutamuona.
Kwenye dabi okay.
Sio kwenye dabi. Kwanza kesho tu tutamuona kama atacheza.
Yaliyomo yamo.
Yamo au hamna. Kama hamna biashara kafeli.
Hapo sasa mzee, shukrani sana.
Haya, asante sana.